Za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo na mwanamichezo na mtazamaji wa Arena TV. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, unaweza kuniita kiungo mkali kweli kweli. Kama kawaida yetu wana Arena TV, kazi yetu sisi ni kukusogezea zile habari zote zinazohusu klabu yako pendwa kabisa ya Yanga. Lakini leo tupo na shabiki, lakini pia ni admin wa grupu ya Yanga on Fire, anaitwa Sophie. Leo tutazungumza naye na tumemtembelea nyumbani kwake kabisa ili tuweze kupata mawili matatu ambayo yanayohusu klabu yake bingwa. Mambo vipi?
Poa za wewe.
Safi, naona una furaha sana.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Wote wewe mara 28, sio shida zetu, sio mnaelewa. Makolo mkae kwa kutulia, hatuna janja janja, hatuna chupli chupli. Ubingwa tumepata kwa nguvu zetu wenyewe. Tunashukuru juhudi za wachezaji, viongozi wetu. Kwa hiyo mwananchi muda wote vimba. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Sophie, kwa majina yako yote kamili unaitwa nani?
Naitwa SOPHY CANAVARO, dada wa taifa.
Kwa nini Cannavaro?
Cannavaro ni mchezaji wangu bora wa muda wote. Yaani kwa kipindi chote kwangu mimi ndo mchezaji bora, ameiheshimisha sana Yanga. Kwa hiyo ndio maana nikaza mtoto wa kiume nikamuita jina Cannavaro.
Sawa, kwa miaka 4 sasa Yanga hakupata ubingwa, lakini hatimaye mwaka huu wanachukua ubingwa wa kuwa mabora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe kama shabiki wa Yanga una furaha gani na unajisikiaje?
Of course na furaha, nimefurahi sana. Sio mimi tu, kila mwana Yanga unayemuona sasa hivi ana furaha. Ndio maana unakuta yani mwana Yanga jezi za ubingwa zimetoka, watu tunanunua. Yani kwamba kila kitu, yani furaha yetu sio kwamba tunaonyesha tu furaha na vitendo. Tutanunua jezi ya ubingwa, tutasapoti klabu yetu, tutaendelea kujisajili. Kwa hiyo hiki kitu ambacho ametupambania GSM ni kikubwa sana. Tumekikosa kwa muda mrefu, na ingekuwa labda wenyewe wanaogopa kwa sababu walikuja mwaka wa kwanza tumekosa, mwaka wa pili tumekosa, GSM ni mwaka wa tatu tumekuja kupata ubingwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanaipenda klabu na sisi tunawapenda na tutaendelea kuwasupport kwa kitu chochote. Yaani mimi naomba tu GSM ikiwezekana auze hata vitumbua.
Auze hata namwambia GSM achukue, uza hata vitumbua kwa sababu mashabiki wanaipenda klabu yako.
Vitumbua.
Sasa tuzungumze kidogo kwa sababu Yanga Jumanne anaelekea katika mechi dhidi ya Polisi Tanzania. Unafikiri huu mchezo utakuwa ni mchezo aina gani?
Tunaendeleza muendelezo wetu unbeaten. Tumedhamiria na tunaweza, na nawaamini wachezaji wangu. Kwa hiyo kitu ambacho tumekitengeneza, sidhani kama kuna mchezaji ambaye anataka kuharibu profile yetu. Hatutaki hicho kitu kitokee kwa msimu huu. Tunataka tuchukue ubingwa bila kufungwa mechi yoyote, na tunaweza kwa sababu tumetokea huko. Yaani naogopa matapeli. Yanga ikifungwa labda na Mahakama Kuu ya Tanzania iamuru kwamba Yanga ifanyeje? Ifungwe, lakini hakuna mtu yote wa kutufunga au cha kuwasaidia zaidi. Tunaomba ni hawa wa timu zingine, Yanga si moja, hawa timu zingine waliobaki waungane na wachezaji wengine wote ambao wanaona huu ni mchezaji mzuri nini nini, waungane wawe kitu kimoja, waje wacheze na Yanga, labda wanaweza akatoa suluhu.
Lakini bila hivyo
Yanga ifungwi dada, ogopa matapeli.
Yanga haifungwi, tuogope matapeli. Sasa tarehe 2 pale Arusha Yanga wanakabiliana na wanaenda kukabiliana dhidi ya Coastal Union. Lakini kumbukwe pia Coastal Union hapo katika hatua au sehemu mbaya kwenye msimamo wa ligi kuu. Sasa huu utakuwa ni mchezo aina gani? Ukizingatia wewe pia umesema kwamba wajiunge klabu zote alafu ikiwe kitu kimoja alafu wakabiliane na Yanga. Unadhani kwamba Yanga watapata ushindi?
Ushindi ni lazima, kwa sababu Coast tumemfunga kwake, tukaja tukamfunga tena Taifa, tutaenda kumfunga tena Arusha, tutakuja kumfunga tena msimu utakapoanza. Kwa hiyo ni tutamfunga na tutamfunga na tutamuonyesha kwamba Yanga bingwa, na hii Yanga sio ile ambayo ameizoea chupli chupli kwamba alitufungaga pale Mkwakwani. Na tutamfunga mama mkanye mwanao. Yaani tutamfunga na tutamfunga. Ndio maana hatukumfunga goli moja kwa sababu alikuwa na kiburi kwamba anatuweza. Kama anatuweza inabidi na sisi tuwaonyeshe kwamba Yanga sio rahisi rahisi kama unavyoifikiria wewe. Na Yanga ikiungana ikiwa kitu kimoja huwezi kuifunga. Na ndio maana hata Makolo walilala na viatu pale Mwanza. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwaambie mashabiki wa Yanga tuendelee kuisupport klabu yetu, tuende kwa wingi Arusha, tukabebe kombe lingine, tuendelee kutia kabatini. Wenzetu wamebeba Mapinduzi Cup. Kwa hiyo sisi tunabeba makombe mengine. Leo Mapinduzi tumewaachia wao, tumechukua ngao iko kabatini, ligi kuu ipo kabatini, tunaendelea kuchukua na hili. Kwa hiyo hili pia la FA tutalichukua inshallah kwa uwezo wa Mungu.
Kabla ya mchezo kocha wao msaidizi wa Coastal Union Juma Mgunda alisema kwamba sisi tayari Yanga tushawajua, tumeshacheza nao mara nyingi, tushajua udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo sisi tunaenda pale kupigana nao pale pale ambapo wao wana udhaifu. Kwako wewe kauli hii unaichukuliaje?
Kuna muda labda niseme hivi, yani niondoe ushabiki wangu wa Yanga nije kwenye ukweli sasa. Kuna muda makocha uwaga hawajui kuongea na vyombo vya habari. Kocha inabidi aongee yale ya kikocha, ya kiufundi, ya kiumwalimu. Asiongee mambo ya kishabiki ambayo mimi naweza nikaongea. Yeye abaki kwenye nini? Kwenye weledi wake, aongelee tu timu yake vizuri, amheshimu mpinzani wake. Hiyo ndo ni principle ya makocha wengi ambao mimi nawaona. Lakini kocha ukianza kwa dharau kuona kwamba yani wewe unakuwa tena mshabiki au msemaji wa timu, unakosea. Kwa hiyo alikosea, na sisi tukamwambia sisi hatuongei sana, tutakuonyesha, ila pia tunawaheshimu kutokana wanajua. Wangekuwa hawajui wasingekuwa ligi kuu sasa hivi. Kwa hiyo aendelee kuongea. Wale ni watu wa Tanga ndugu yangu. Watu wa Tanga pampa pampa nyingi, afu kule sio mambo ya vidole juu si nini, kwa hivyo yani.
Ukipata nafasi ya kuongea na kocha mkuu wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi kuhusiana na swala zima la kuelekea kati ya mchezo wa Polisi Tanzania na Yanga, hapo utamwambia labda atumie mfumo gani kuingia nao katika mchezo huo?
Nikisema nitamwambia mimi atumie mfumo gani nitakuwa muongo.
Unamshauri?
Hata kama nikisema namshauri mimi, hata kama akitumia mifumo gani, mimi sielewi, mimi nataka tu niteteme. Yeye atumie mfumo wowote, mimi niteteme.
Wewe kazi yako ni kutetema.
Mimi kazi yangu kutetema, niingie uwanjani nishangilie kwa nguvu, vyote nimemwachia yeye na namuamini. Kutokana sijaona mpaka sasa kwamba labda ana mapungufu nini, hapana. Ni kocha ambaye anaelewa mpira, anaheshimu wapinzani, ana falsafa zake ambazo zinampa faida. Kwa hiyo nadhani, yani mimi unajua kuna vitu ambavyo waga nilikuwa siwezi kuelewa. Faridi nilikuwa namuona tu mchezaji, lakini alivyokuja huyu kocha nimekuja kumuona Faridi mwingine. Ana kitu. Kwa hiyo unakaa unaangalia huyu kocha ni kocha wa aina gani? Ni kocha ambaye ana taaluma yake anaitumia vizuri. Kibwana tulikuwa tushamzoea Kibwana wa namba 2. Kumbe Kibwana huyu pia ana namba 3. Yaani wachezaji wengi wamebadilika mpaka unashangaa. Yaani ukiwa na Nasreddine Nabi sawa sawa na makocha wa makolo kama 100 hivi. Unachukua ule Uchebe aliondoka sijui kuku kishingo sijui nani, unawaunganisha wote na huyo ambaye atakayekuja unapata Nasreddine Nabi huyo mmoja. Kwa sisi tunaendelea kumsupport, tunampenda na pia tutamwandalia zawadi sisi kama Yanga on Fire, tutamwandalia zawadi kocha wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya. Najua sisi mashabiki sengine tunaona wachezaji, tunaona viongozi, ila tunakuja kusahau kwamba hawa wachezaji wamepikwa na nani? Na kocha. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye kitu kwa ajili ya kocha wetu.